Naam, swali nyingine muulizaji anasema, nauliza hivi mtu anatakiwa aende Umra mara ngapi? Sababu tunaona mtu mmoja anakwenda zaidi hata ya mara tatu. Je, kuna idadi ya kwenda Umra? Je, mtu akifanya Hija mara moja anaweza kuendelea na kwenda Umra kila mara? Pia kuna watu wanasema ukienda Umra mara kadhaa ni sawa na Hija moja. Je, ni kweli? Jawabu, bila shaka Umra na Hija anatakiwa mtu afanye kwa uchache mara moja, kwa maana faridha inamwondokea akiwa atatekeleza mara moja. Akishafanya Hija mara moja pamoja na Umra, basi inakuwa wajibu huo umeshamwondokea. Palipobaki inakuwa ni tatawu au anafanya nafla au anafanya sunna, kwa maana kilichobakia ni kujiongezea ujira, kwa sababu imekuja hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo inamaanisha kitu cha kwanza ambacho mtu atahesabiwa siku ya Kiyama ni sala yake. Ikiwa itatengenea, basi na amali nyingine zote zitatengenea. Kama itakuwa na kasoro, Mwenyezi Mungu au Mola Subhanahu wa Ta'ala atasema, mtazamieni mja wangu huyu, je, ana kitu chochote katika tatawu, yani ya sala? Kwa hivyo itakamilishwa ile tatawu katika sala yake, kilichopungua kitakamilishwa kilichopungua katika faridha yake ya sala. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaamrisha hivyo hivyo waangalie ibada zilizobakia, kwa maana kile iliyopungua katika faridha basi akamilishiwe katika zile sunna zake, ikiwa ibada hiyo ni ya zaka, ikiwa ibada hiyo ni ya saumu na nyinginezo. Kwa hivyo hivyo ndio itavyokuwa vile vile kwa hija. Na kwa ajili hiyo wenye elimu wanasema ikiwa mtu ana uwezo wa kuhiji tena, basi anaweza kunuia ile hija ya pili kama ni kulipia zile kasoro za hija ya mwanzo. Kwa maana ikiwa pana kasoro, hii hija pili hizi zime zile kasoro zake za hija ya mwanzo. Kisha kama na uwezo ya tatu ainuie kwamba ni sunna. Lakini hata kama tanuia sunna toka ya pili, bila shaka kama ilivyokuja katika hadithi, kinachopungua katika faridha basi hutimizwa kwa zile sunna alizozifanya za ibada ile, sawa ikiwa ni sala au zakaa au saum au hija. Kwa hivyo hata kinuia ile ya pili kwamba ni sunna inatosheleza. Na kwa kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza kwamba watu wenye uwezo wafanye zaidi ya mara moja hija na umra. Imekuja katika hadithi iliyopokewa na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma katika Sunan Nasai, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, tabi'u baina alhajj wal umra, yani fuatisheni baina hija na umra. Kwa maana mkishafanya basi fanyeni tena na mara pili, fanyeni tena na mara tatu kwa mtu ambaye ana uwezo. Fa innahuma yanfiyani dhunuba kama yanfi alkiru khubutha alhadidi au khubtha alhadidi, yani hii hija na umra zinaondoa madhambi, zinaondosha madhambi kama kile kiriba cha mfua chuma kinavyoondosha takataka za chuma. Kwa maana pale kiriba napokipuliza, basi bila shaka ule moto unakiyayusha chuma au unakichoma mpaka kinakuwa chekundu, kinaondokewa na zile takataka zilizokuwemo. Kwa hivyo hija na umra vile vile zinaondoa takataka za madhambi kwa mja kama kile kiriba cha mfua vyuma kinavyoondoa takataka za chuma ambacho nakifua. Vile vile katika riwaya nyingine amesema sallallahu alaihi wasallam, fa innahuma yanfiyani alfaqra wadhunuba kama yanfi alkiru khubtha alhadidi, yani hija na umra zinaondoa ufakiri na dhambi, ufakiri na madhambi, kama ambavyo Kiriba cha mfua vyuma kinavyoondoa takataka za chuma. Kwa hivyo amehimiza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye uwezo anaweza kufanya zaidi ya mara moja, kila anapopata uwezo anaweza kwenda, isipokuwa izingatiwe tu kama ikiwa pana zahma kubwa sana kupita kiasi kama tunavyoona katika zama hizi, basi inapendelewa, wenye elimu wanasema inapendelewa kwamba hususan hija, kwa vile umra inaweza kufanywa mwaka mzima, isipokuwa katika miezi ya hija inakuwa ni umra ya hija tu. Kwa hivyo katika umra anaweza kuchagua wakati wote ule ambao anahisi anaweza kwenda bila kuwa pana zahma, lakini hija kwa vile inafanywa katika msimu mmoja, basi inapendelewa kwamba wale walikuwa na uwezo wawachie wengineo ili pasiwe na zahma ya kupita kiasi, kwa maana wachunge vile vile haki za wengine, hususan ikiwa zinawekwa zamu katika nchi kwamba katika mwaka huu waliokwenda mwaka jana wasiende. Vinginevyo imehimizwa kwamba mtu akikithirisha, hususan ikiwa nchi yake hakuna watu ambao wanatimiza idadi inayotakiwa na yeye ana uwezo, basi akiwa atakwenda bila shaka itakuwa anajiondoshea madhambi na vile vile Mwenyezi Mungu anamtilia baraka katika mali yake, kwa vile kama alivyosema sallallahu alaihi wasallam, vinaondoa yani viwili hivi, ufakiri na madhambi. Ama kwamba kukiwa kuna umra kadha ni sawa na hija, basi hiyo ikiwa zipo riwaya zinazomaanisha hivyo, inakusudiwa katika fadhila, lakini haimaanishi kwamba mtu akienda umra nyingi basi hana haja tena kwenda hija ikiwa hakuhiji. La, hija ni fardhi peke yake, haina budi ifanywe. Bali imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba umra katika Ramadhani ni sawa na kufanya hija pamoja na yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja katika baadhi ya riwayat. Kwa hivyo hiyo inakusudiwa fadhila, lakini haimaanishi kwamba mtu akikithirisha umra ndio anakuwa tena halazimiki kwenda hija. La, hija ni fardhi ya peke yake, haina budi itekelezwe. Lakini kukithirisha umra kama tulivyosema, kuna futa madhambi. Na katika hadithi moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amezikusanya ibada zote au ibada kadhaa, akasema as-salawatul khams waljumua ila aljumua wa ramadan ila ramadan mukaffiratun lima bainahunna idha ijtunibat al-kabair. Kwa maana sala hizi tano na aljumaa mpaka Ijumaa nyingine na Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine, zote hizo zinafuta makosa yaliyo baina yake, ikiwa maasi makubwa yataepukwa. Na hili bila shaka linatunabahisha hapa kwamba makosa yanayofutwa kwa hizi ibada na kuzikithirisha ni makosa madogo madogo. Ama makosa makubwa, basi hayo hana budi mtu atubie, kwa sababu amesema sallallahu alaihi wasallam, haya madogo hayafutwi ila kwa sharti mtu aepuke makubwa. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika kitabu chake kitukufu, in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum wa nudkhilkum mudkhalan karima, ikiwa mtaepuka yale makubwa mnayokatazwa, tutakufutieni makosa yenu madogo madogo na tutakuingizeni pahali patukufu, yani peponi. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa watu wa peponi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ikiwa tutaepuka makubwa ndiyo atatufutia madogo, na makubwa mtu hasamehewi isipokuwa kwa toba, kama ilivyotangulia katika jawabu ya iliyopita kwamba Subhanahu wa Ta'ala ametaja makosa makubwa makubwa, hata shirki, tofauti na wafahamu wengi kwamba shirki haisamehewi. La, shirki inasamehewa, lakini kwa sharti mtu atubie, kama ilivyotajwa pale kwamba wale ambao hawamwabudu Mungu mwingine zaidi ya Mwenyezi Mungu, wala hawaui nafsi aliyoharamisha Mwenyezi Mungu pasina haki, wala hawazini, na mwenye kufanya hayo atapata jaza ya uovu wake, atazidishiwa adhabu siku ya Kiyama na atakaa humo akidhalilishwa katika adhabu milele. Lakini alisemaje baada ya hapo Subhanahu wa Ta'ala? Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan, Isipokuwa yule ambaye ametubu na akaamini imani ya kweli na akatenda amali njema, basi hao ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawabadilishia maovu yao kuwa mema, na hakika Mwenyezi Mungu ni msamehevu na mrehemevu. Kwa hivyo maasi makubwa, ndugu zangu Waislamu, hayasamehewi ila kwa toba. Hata shirki inasamehewa, lakini kwa sharti ya toba ya kweli kama ilivyoonyeshwa na kauli yake Subhanahu wa Ta'ala hii tuliyoitaja. Wallahu a'lam.